Uvida TV.
Wapenzi watazamaji, igizo letu au mchezo tumeugawanya katika sehemu kuu tatu. Sehemu ya kwanza ni utangulizi, ambapo kwenye utangulizi tutaona kwenye wazo kuu la msingi. Tutapisha bibi na bwana Mgaya, wao watakuja na wazo kuu la msingi ambalo wameliandaa kwa ajili ya kufanya kumbukizi ya miaka 20 ya ndoa yao. Lakini katika sehemu hiyo pia tutaona baada ya kupata wazo wataamua kumshirikisha mmoja wa rafiki yao ya karibu kwa ajili ya kutekeleza wazo hilo, na huyo rafiki yao wa karibu atamshauri bwana Mgaya ili waweze kuunda kamati, kuitisha wanakamati na kuitisha kikao ili kwa ajili ya kufanikisha hilo wazo. Basi baadaye tutaona kamati itakutana, kisha kutana wataandaa kwanza, watachagua kamati, wajumbe wa kamati ambao watachagua mwenyekiti, katibu na wajumbe wengine wa kamati za maandalizi. Lakini pia watapanga bajeti kwa ajili ya kufanikisha hiyo shughuli, lakini pia watapanga tarehe ya shughuli yenyewe. Hapo tutakuwa tumemaliza kisa namba 1. Lakini sehemu yetu ya pili ni siku ya sherehe. Kwa hapo tutaingia kisa namba 2, tutaona kabla dakika 10 wageni kuwasili na baada ya dakika 10 nini kimefanyika na hatimaye sherehe kuendelea ukumbini. Basi niwaalike, niwakaribishe, tuwe makini tuweze kushuhudia huo mchezo. Moja kwa moja naomba niwapishe Bwana na Bibi Mgaya ili tuweze kuanza mchezo wetu. Karibu.
Wenzenu.
Sema nipite,
Ah, Kalito anaboa. Kalito anatumiza.
Mume hajaedit the content. Mume hajaedit the content.
Jonijo. Anakuja.
Kalito anazingua.
Jonijo.
Kalito, Kalito, Kalito.
Kalito. Kameramani wewe.
Bwana Salmini.
Oh, karibu bwana.
Ah, sasa ni aje mzee baba?
Fresh inakuwaje?
Fresh misha vipi?
Mwanangu kila siku tunavyozidi kwenda unazidi kulipuka kama mnara.
Ah, bwana, unajua tena kazi kubwa hivi.
Ah, karibu sana mzee.
Tunajipanga hivi yangu.
Karibu, karibu, karibu.
Haya, poa poa bwana.
Wa Joni Jo, Joni Jo.
Mashallah, leo umechomekea.
Leo nimechomekea mzee, unajua tena.
Naam.
Kula siku moja moja sio mbaya.
Na nakuona.
Ya, misha vipi lakini?
Fresh.
Mambo yanaenda.
Bwana umepotea.
Kaka nipo.
Ndio. Najua umekuja una jambo.
Majukumu ndugu yangu.
Hauji hivi hivi wewe.
Ah, unajua wale watu watu.
Lete mpya, lete mpya.
Sinajua tena.
Naam.
Rafiki yangu naona
Njoo lakini jambo kwanza.
rafiki yangu mbona kimbilia uko na kilele kama cha malaya shehe.
Naam.
Ah, sawa sawa.
Naam, naam, naam. Karibu.
Bana. Shemeji yako pale.
Naam, naam, naam.
Ah, mimi natoka job huko. Unajua tena vibe za job nini narudi pale huko.
Anagongwa na gari au?
Ah, bana, pamoja na gari mke wangu atembee tembee yule bwana. Yeah. Sasa bana nafika pale.
Ndio.
Mke wangu akaanza kuzungumza swala fulani hivi ambalo aisee sijatarajia kama atazungumza. Mke wangu mimi ananipenda sana mke wangu.
Naona.
Ah, of course ni miaka 20 sasa mimi ndoa yetu mke wangu.
Ah.
Yeah, sasa akanishauri kitu kwamba tufanye hata sherehe ya kumbukiza miaka yetu 20 ya ndoa. Yeah, mimi na mke wangu vipi Salmini Eh?
Mashallah. Mashallah. Ah, ni jambo la heri. Hilo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Angalia thigi ile shehe wangu.
Miaka 20 hata mimi sijafikisha bado.
Ah, miongo miwili hivi.
Sasa mashallah.
Yeah, sasa akanishauri kwamba unajua Salmini yule mwongeaji ongeaji basi. Bali una vibe Salmini mzee watoto bwana.
Anajua.
Haya bwana, kwa hiyo ndio hivyo Salmini bwana, sasa tusaidia katika hilo kwamba tuweze kufanikisha hii sherehe yetu bwana.
Mwisho wangu hilo ni jambo dogo kasi simizi. Hilo limefika. Hilo shehe wangu niache mimi.
Naam.
Wewe cha muhimu tu mimi na set mambo then nakupigia simu.
Sawa sawa.
Nakupigia hilo jambo dogo shehe.
Basi unipigie.
Ngoja mimi niandae kamati then nakupigia.
Nakuamini shehe wangu.
Hapa kijaribika kitu shehe wangu.
Hujawahi kuniangusha.
Hapa kijaribika kitu.
Sawa sawa. Basi acha mimi nirudi kwa watoto.
Naam shehe. Shehe, lakini baadaye tutakuja na mimi niandae msosi.
Nikamwambiaje mke wangu? Lakini uje kwa stove shehe.
Hata shida.
Pale msosi ulambi. Haya. Mke wangu. Nimerejea. Salimu mtoto wake bwana.
Assalamu alaikum warahmatullah. Jamani kwema? Nimekuwa sana ndugu zangu. Sasa mimi kuwaita kwangu kote hapa kuna jambo la muhimu, kuna ndugu yetu Mgaya pale. Namjua mtoto wa jirani yule au weke kipindi kile. Yule to huyo, hamna mwingine. Sasa yule ana jambo lake. Nataka asherehekee miaka 20 ya ndoa yake. Ni miongo miwili hiyo sasa. Mashallah, mimi mwenyewe nimemsifu sana manake hilo ni jambo la kheri sana na baraka. Sasa bila kupoteza muda itabidi tuandae kamati. Kamati itabidi tuandae kamati hapa. Sawa sawa. Sasa
Tarehe ni lini ili tuweze kuijulisha na wewe uende ukanijulisha ili tuweze kufanya hivyo vikao.
naam.
Usiwe unasogea sana, nasikia umetubana sisi picha.
Oh, bwana Salmini.
Naam.
Karibu sana ndugu yangu.
Asante sana.
Karibu sana.
Naam. Wewe
Yes,
Naam.
Sana bwana.
Asante. Wema.
Mji wako
Za miaka mingi za kuhusika hata nyumbani utembelee.
Alhamdulillah, salama huko tokako. Yangu tutafutani mambo mengi.
Ah, mambo mengi sio kiasi bwana.
Karibu, mimi muda wote niko mama nyumbani hapa. Wewe ndio huji vipi huko tokako lakini?
Huko tunamshukuru Mwenyezi Mungu alhamdulillah, lakini naona si mbaya nikaja leo hapa, maanake ndugu yangu ameniletea jambo la heri leo.
Naam, haya bwana Salmini.
Naam, naam, naam.
Haya, nipe mrejesho bwana.
Ah, mrejesho shehe wangu kama nilivyokuambia kwamba kwangu mimi aliharibiki jambo.
Sio maneno mengi wewe.
Kila kitu kimeenda step by step. Imeanza from one to 10.
Hapo umenipoteza hapo. Step by step
Imeenda hatua kwa hatua shehe wangu.
Mume wangu, na urefu huo tunakuendea maana.
Kidogo shua tulienda.
Ah,
Sema darasani alikuwa na doji.
Nilikuwa kwanza darasani, nilikuwa kwanza darasani.
Sawa, alikuwa kwanza kwenye urefu. Lile jambo tulilopanga lile, kama nilivyokuambia, halijaharibika pia tu. Nishaandaa kamati ya sasa wao
Oh. Acha
pale tu shehe mchawi pale tu akuambia pale
Lakini imekaa sawa.
mwangu sijali.
Alhamdulillah. Hashindi jambo.
Naam, naam, naam. Kila kitu kiko sawa sawia, sawia.
Shwari kabisa.
Kila kitu shehe wangu.
Sawa sawa.
Naam.
Mimi naona bora tukafanya tarehe 27 mwezi wa 11, siku ya Jumamosi. Maanake wengine watu wote wako free makazini. Ndio.
Vipi hao wengine hamna kazi za siku
Hiyo ni mume wangu.
Wale wengi wao niliweza kuandaa kamati madalali wale hawana kazi.
na madalali ya wengine zikuambia
Wale wale ukiwaambia kuna jambo tu on the spot wamefika shehe wangu, hilo halijaribika.
sawa sawa.
Inshallah lifike.
Basi bwana, itakuwa siku ya Jumamosi tarehe 27 itabidi tukutane.
Naam. Hamna shida shehe wangu.
Itabidi tukutane, lakini kabla kamati lazima tukae wana kamati.
Hiyo kamati shehe wangu mimi nishaiandaa kila kitu. Wewe niachie mimi majukumu mengine shehe wangu.
Sawa sawa.
Majukumu niachie mimi shehe wangu. Wewe bwana, wewe sio tena bwana harusi, wewe ni wewe.
Mimi sio bwana harusi, mimi mke wangu bwana.
Naam, naam. Shem, shem, mume umepata hapa.
Miaka. Hapa alhamdulillah, shukuru Mungu.
Mume umepata. Unajua kuchagua.
Mie kila napopita huko mzee Mgaya.
Lakini sasa mimi nina wasiwasi na wewe. Unavyomsikia huyu mke wangu sio kanibia wewe. Unajua tena neno mengi haya. Salmini.
Naam.
Karibu sana, lakini ngoja nikutoe kidogo.
Naam.
Haya, shemeji nisalimie mke mwenza huko.
Ah, huyo usijali.
Basi watazamaji, hiyo ni sehemu yetu ya kwanza, sehemu kwa kutoa taarifa kwa wajumbe. Sasa moja kwa moja tuelekee kwenye kamati, nini kitakachoendelea. Karibuni.
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni jamani katika hiki kikao cha muda mfupi, na kama nilivyowaambia ndugu zangu, Sheikh Mgaya, nilishakutambulisha nao wote wanakujua bwana.
Sawa sawa.
Kwa hiyo wakijaribika kitu na nadhani nao unawajua pia.
Nafahamu hapa, nafahamu.
Sasa naomba tuanze na majina.
Sasa naona tofauti sasa jana.
Kidogo labda shida ya masikio.
Naitwa Gerard Mgaya.
Ah, mie majina yangu Kulthum Mgaya. Almaarufu kama Mama Mgaya anayezunguka mtaa.
Mashallah, mashallah, mashallah. Una jina zuri.
Asante.
Sheikh Mgaya, karibu.
Naam.
Karibu, karibu.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Naam, kwanza kabisa nashukuru kwa kuitikia wito huu kuja hapa kujumuika katika hafla hii fupi hapa.
Ambayo niliongea na sheikh wangu hapa, Sheikh Amini, mzee wa maneno mengi huyu, nahisi mnafahamu vizuri. Yeah, nimekuja hapa kwamba dhumuni la kikao hiki kifupi ni kwa ajili ya kuandaa sherehe yangu ya miaka 20 ya ndoa yangu mimi na mke wangu kama mnavyomuona. Sasa naomba kwa sababu tumekutana wote kwa pamoja, basi mjumuike nami, karibuni sana, mjisikie kama nyumbani ili tuendeleze kikao chetu hiki. Sasa karibuni sana, na kabla yote naomba basi niteue mwenyekiti wa kikao hiki. Sasa
Bwana Mgaya, wazo lako tumelipokea. Sisi kama wanakamati hatutakuangusha. Tuko na wewe, tutahakikisha shughuli yako inakwenda salama salimini. Lakini kwa kufanikisha shughuli yetu, mimi namteua Bwana Hamisi awe mwenyekiti wangu.
jamani, nahisi mmemsikia ndugu yetu Gerald alivyosema pale. Vipi, amepita hajapita?
Kapita.
Amepita, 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 amepita.
Amepita. Basi karibu sana ndugu mwenyekiti mteule, basi uweze kuzungumza nasi machache ili tuendeleze.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullah.
Kwanza nawashukuruni nyote kwa kuniamini na kunipa uaminifu wenu kuwa mwenyekiti wa kamati au mwongozaji wa shughuli hii. Sina neno jingine la zaidi ya kuambia kwa hilo, maana bwana wetu Bwana Mgaya hapa ametuita sisi ili tuweze kufanikisha shughuli yake, maana shughuli yake asingeweza kufanikisha yeye mwenyewe. Basi kwa hiyo ningeomba tuteue kamati ndogo ndogo ambazo zitaweza kunisaidia majukumu mimi, maana mimi siwezi kutekeleza shughuli zote katika shughuli hii bila kuwa na nini na support yenu au na jitihada zenu. Basi naomba tuanze na kamati ya mapambo na ukumbi.
Wa salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullah.
Kwa Bwana Mgaya na Bibi Mgaya nashukuru katika ndoa yenu ndani ya miaka 20. Hongereni sana. Asante. Na kwa hilo ningependa kupendekeza kamati hii
Asante sana.
naamini mngeweza kufanikisha shughuli ipasavyo. Asanteni.
Basi shukrani sana kwa kuniteua tena kuwa mwenyekiti wa kamati ya mapambo na ukumbi. Basi tutafute mwenyekiti wa kamati ya chakula. Kwa
Kutokana na uzito wa sherehe kwenye swala la mankuli, inatakiwa apatikane mtu ambaye ni very sharp na anahakikisha tunapata misosi ya kutosha.
naam.
Mimi nafikiri ya mheshimiwa hapa ile jukumu linamfaa.
Hapo. Asante sana. Basi kwenye kamati ya chakula tumempata bwana Jakufa ya. Unajua watu wengine majina haya ya Kibantu haya.
Ya kigumu kweli kweli. Hata majina haya viumbe vinavyoishi kwenye maji hivi.
Naomba jina kusema tafuta fulani hivi samahani kidogo. Basi tuendelee kamati nyingine ambayo ni kamati ya mapokezi. Unaweza ukapendekeza hapa hapa. Bibi unaweza kupendekezea au
Kwa mie ninavyosema, kamati ya mapokezi ningependelea labda angekuwa madam hapa Mrs.
Jakufa.
Jakufa.
Aswa umepatia kabisa.
Mashallah.
Mrs. Jakufa karibu.
Asante kwa kuniamini na shughuli.
Basi hapa tunataka tuangalie majukumu ya kila kamati au na kupanga tarehe ya shughuli. Naomba kwanza kabla yote tupendekeze tarehe ya shughuli yenyewe itafanyika tarehe ngapi? Sisi kama kamati. Bwana Jakufa.
Kutokana na udadavuzi wangu niliofanya kipindi nimeenda kwa Bwana Mgaya, na hisi tulishakubaliana tarehe ya shughuli shehe wangu.
Naam.
Ya tumeshakubaliana.
Tarehe 27 itakuwa Jumamosi obvious.
Okay. Haya basi.
Tusipeleke mbali.
Hapo ndo penyewe.
Naam. Naam.
Hata wale wachimba shoo watapata kazi. Basi tarehe tumeshaipata hiyo. Basi tunataka tuangalie kila kamati na bajeti yake na gari. Mimi kamati ya mapambo na ukumbi bajeti yangu iko kiasi kidogo sana. Sijajua kamati ya bajeti na ukumbi ni shilingi milioni 1. Sijajua kamati ya chakula hapo kutuambia.
Nashukuru sana kwanza kwa kunigia hiyo kitengo. Katika upande mzima wa msosi, piga calculation zangu pale tumeandaa kama milioni 2.5 hivi. Sababu kuna ng'ombe pia tunatakiwa tumuingize. Naam.
Basi baada Kamati ya chakula kutoa bajeti yake, tumkaribishe au ngoja tuendelee. Tukaribishe kamati ya mapokezi naye aweze kutuambia kuna nini huko. Maana yeye ndio watu wanakaa pale reception eh.
Okay. Katika calculation zangu kwa upande wa kamati ya mapokezi ni kamati ambayo inaonyesha kwanza yani mwelekeo wote wa shughuli. Kwa hiyo nimeandaa milioni 2 kwa ajili ya
Basi kama tumesikia wote kwamba kila kamati na bajeti yake na jinsi alivyoipangilia. Basi napenda kuwaombeni kila kamati ifanye majukumu yake ipasavyo ili tuweze kufanikisha sherehe ya bwana na bibi Mgaya. Basi tutakutana siku moja kabla ya sherehe ili tuweze kufanya finalization ya nini ya hii bajeti au kikao chetu tulichofanya kwa siku ya leo.
Imeisha.
Jamani.
Haya jamani.
Basi watazamaji, hapo tumekwenda mpaka saa 10. Kamati zimeshaundwa. Moja kwa moja tunakwenda kwenye siku ya tukio. Tuangalie zile dakika 10 kabla ya tukio. Karibu.
Waalaikum salaam.
Jamani, tuitishe kikao cha dharura.
Wema.
Sasa tatizo ni kwamba nini? Kwani hatukuwa tumejiandaa mapema kabla ya jamani? Mbona jambo la ajabu hili? Basi tusipoteze muda hapa. Mwenye chochote tuchangie hapa tupate hela kukodisha generator hapa tuje tuendeleze shughuli yetu. Au mnaonaje?
Sahihi sahihi sahihi.
Au kuna pingamizi?
Sasa mwenyekiti, generator tunapata wapi?
Generator hapa kuna jamaa yangu na namba yake hapa, tupigia simu atakodishia. Sasa hapa kupata generator sio tatizo. Ile pesa kwa generator ambayo sema tuchangie hapa kati chochote kile tupate pesa hiyo. Sasa mchango hapa haraka. Hajakufa. Wewe ndio mzee wa msosi huko. Hiyo inatosha ile.
Hakuna pesa ya dharura.
Haiwezekani kamati ya mapokezi
Patikana kama
Mwenyekiti, niulize kitu. Hivi kamati ya burudani haikuweka dharura hicho kitu?
Unajua huko mambo hapa ukuta kamati ya vijana nili burudani hapa kuna kitu ulisahau. Unajua? Lakini sasa hivi tushapata hela ya kununulia kukodisha generator. Kama ingine tuachane nayo tuendelee kwanza kupata jinsi ya kufanya nini? Ya kupata generator. Au unaonaje mheshimiwa? Basi ngoja nipige simu hapa tupate generator.
Sasa mwenyekiti, kama hivyo basi tungemuomba MC wa kwa sababu kuna wageni mmoja mmoja wanaingia, labda aweze kuwa peace wakati sisi tukiendelea kushughulikia swala hili.
Jambo jema kabisa. Kosea kabisa. Sasa usikie mheshimiwa. Pesa. Mpige jamangu hapa.
Asalamu alaykum. Igizo letu likiwa linaendelea, naomba kidogo, nyinyi ndio wageni ambao mnaanza kuingia kwenye ukumbi wetu ili kuweza kuendeleza sherehe. Unaona? Karibuni sana hapa ukumbini sherehe itaendelea baada ya muda mfupi. Nafikiri ameenda kuchukua jenereta, patakuwa na vinywaji vya kutosha, kutakuwa na vitu vingi tofauti tofauti. Kwa hiyo karibuni sana, jisikie mko mahali salama. Kwenye swala la kutunza, naomba mjiandae muwe vizuri. Miaka 20 sio jambo dogo, miaka 20 ni jambo kubwa sana. Mimi nafikiri kuna wengine mlikuwa hamjazaliwa wakati wanafunga ndoa, lakini kutokana na wameweza kuhimili sherehe yao, miaka wengine mna miaka 19 mnaweza kushuhudia ndani ya miaka 20 ya ndoa. Kwa hiyo naomba niseme karibuni sana wakati shughuli zinaendelea.
Jamani, samahani kumla sana. Mbona tatizo kidogo huku ila tatizo yenyewe sherehe imeisha. Basi sherehe inaendelea.
Sawa. Nafikiri ingependeza zaidi kuanza kwa sherehe yetu tungeweza kusimama ili tuweze kuwaingiza, kuwaleta Mr. and Mrs. Mgaya hapa ukumbini kwa ajili ya kuendelea na sherehe.
Makofi tafadhali jamani. Hao ndio mwisho wa. Okay. Hawa mnaona mbeleni ndo watu ambao wameweza kuhimili ndani ya miaka 20 kwenye ndoa yao. Si jambo rahisi hata kidogo kukaa miaka 20 kwenye ndoa. Mr. Mgaya, nafikiri naomba niseme karibu sana kuweza kuzungumza hata angalau kwa ufupi tu.
Naam. Sawa.
Naam, karibu sana.
Shukrani sana. Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Jamani, kwanza kabisa ni washukuru kwa kuitikia wito huu, kwa sababu naamini shukrani ni watu na watu wenyewe ndio nyie. Ili tuweze kufanikisha hii shughuli yetu lazima watu muwepo ambaye ndio nyie. Sawa sawa. Kwa hiyo nashukuru sana, nipende kuwashukuru tena kwa kuhudhuria katika tukio hili la kusherehekea mimi miaka yangu 20 ya ndoa pamoja na mke wangu Mrs. Mgaya hapa. Wote tunashukuru kwa pamoja, lakini kabisa na yeye nitampa nafasi hapa aweze kujitambulisha yeye mke wangu, lakini pia naomba radhi kwa tatizo lililotokea kwa umeme kukatika, ni changamoto tu, lakini inshallah sherehe yetu inaendelea sawa sawa. Kwanza nimefurahi sana katika tafrija hii na kusherehekea miaka 20 ya ndoa, kwa sababu si jambo dogo, miongo miwili. Kwanza kabisa ningependa hata nimwimbie mke wangu nyimbo tamu kweli kweli, nilimwandalia ni zawadi surprise mke wangu.
Makofi tafadhali, makofi, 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 makofi.
Namuomba mke wangu asimame ili nimwimbie.
Sawa, uwanja wa kwako miaka 20.
Miaka 20 basi jambo dogo, mimi naomba nimwimbie.
Hiyo ni ya ndoa tofauti na ya uchumba.
Hii ya ndoa tofauti na uchumba. Uchumba huko ilikuwa mingi mingi kidogo.
Sawa sawa.
Namwimbie basi mke wangu nyimbo kidogo, surprise hii hapa. Naam. Miaka mingi tuliyoishi, penzi letu walikusumbua, daima tulibembelezana kama mtoto na mama. Bibi nashindwa kukulipa, bali nitokuheshimu mpaka mwisho wa maisha yetu.
Mama jirudi, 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 jirudi.
Bikuludumwe.
Wacha wewe.
Jamani.
Sawa sawa. Sawa, asante sana Mr. Mgaya. Lakini pia tupate maneno machache kabisa kwa Mrs. Mgaya ili naye kuweza kuelezea kiufupi. Mrs. Mgaya naye karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu muweza wa yote, aliyewafikisha siku hii na akafikisha sisi sote kuwepo hapa kwa siku hii. Katika safari ya ndoa mambo mengi hutokea, milima, mibonde, changamoto hazikosekani, lakini kikubwa ni uvumilivu. Nafahamu mume wangu hajakamilika, mimi sijakamilika, lakini tunavumiliana katika zile changamoto. Kikubwa napenda kuwashauri vijana ambao hamjaingia kwenye ndoa, mnakaribishwa. Asikwambie mtu ndoa ngumu jamani, ndoa raha
Makofi tafadhali. Mengi sana.
jamani. Karibuni kwenye chama lawana. Asante, mimi yangu hayo tu.
Okay. Baada ya huo utambulisho mfupi, kwa sababu tunakimbizana na muda, nafikiri zoezi linalofuata hapa ni la kutoa zawadi. Chochote ulichokuwa nacho uweze kuwapongeza. Miaka 20 jamani, miaka 20 sio michache. Ni mingi sana. Wengine tumedumu kwenye ndoa baada ya mwaka mmoja tu ndoa ikafa. Hao wana miaka 20. Kwa hiyo chochote ulichokuwa nacho mnakaribishwa kuja kutunza hapa zawadi.
Sisi huko au
Yeyote, yeyote, sio ukumbini wote.
hadi mimi. Watoa zawadi na kwenye msosi.
Sawa sana. Mheshimiwa mwenyekiti wa kamati, karibu hapa baadaye. Karibuni jamani kutunza.
Assalamu alaikum. Sherehe safi.
Safi kabisa.
Au mbona tumenuna nuna kwa mjala? Sio mimi ndo mwenyekiti wa sherehe hii.
Waelewa.
Hebu tulieni kwanza kwenye viti huko. Sisi kama kamati tumejichanga changa. Hivi unajua kujichanga changa jamani? Tumejichanga. Tukapata hela kuna kiwanja na kumjengea nyumba.
Jamani, sio vibanda vyenu huko kijijini, ni nyumba kweli, msia nyumba kweli.
Safi sana. Hiyo ni zawadi ni kubwa sana kwa kweli.
Nyumba. Jamani, ufunguo huu hapa. Nani anabishi sio ufunguo wa nyumba? Nani? Basi bwana Mgaya, mimi nakupa zawadi yako hii hapa. Basi shukrani sana.
Zoezi linalofuata kwenye sherehe yetu, nafikiri kila mtu hapo sasa atatabasamu, atatoa meno yake 32 yote nje. Zoezi linalofuata ni zoezi la kupata chakula pamoja na vinywaji. Nafikiri naona misosi ile pale, mtaishikilia hivi, mtanawa pale, mtapata chakula. Ni sawa, sio? Baada ya hapo zoezi linalofuata ni neno la shukrani kwa Bwana Mgaya na Bibi Mgaya. Karibu tutoe neno la shukrani kuelekea mwishoni kwa sherehe yetu.
Asalamu alaykum tena.
Wa alaykum salaam. Watu mmenuna jamani, changamkeni.
Mbona mmenuna au bado hamjala? Bado hamjala? Lakini mtakula, msijali. Naam. Mimi kwanza napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa nyote mliohudhuria katika hafla hii. Mungu awalipe, na pindi mtakapotoka hapa kuelekea majumbani kwenu, basi Allah waongoze muweze kufika salama, na karibuni tena.
Bibi Mgaya, kifupi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Taala baraka.
Kwa nafasi ya pili nilopewa, sina mengi ya kusema zaidi ya kuishukuru kamati iliyowafikisha jambo hili. Jamani wanakamati, nawashukuruni sana sana sana. Nawapenda kwa maana ya neno kupenda kweli jamani. Jambo lingine, napenda kuwashukuru wageni waalikwa na wasio waalikwa wote, karibuni.
Sio kuigiza.
Bila shaka mtafurahia shughuli yetu, mtakula, mtakunywa na kufunga mnaruhusiwa. Asante.
Kufunga nini?
Sawa, haya, asante sana. Nafikiri namkaribisha mwenyekiti wa kamati aliyeweza kuifanya hii tafrija ikawa nzuri, tamu, ya kupendeza, ya kuvutiwa, kila mtu akaenjoy. Mwenyekiti wa kamati, karibu sana.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum.
Mwajionaje na hari? Sherehe mwaionaje? Mmeshiba? Mbona mmenuna jamani, au mjala huko?
Hatujala.
Mmekula? Mmekula? Au mjashiba?
Tumeshiba.
Basi sherehe nyingine kama mjashiba. Basi sina mengi, nipende kuwashukuruni sana kwa mahudhurio yenu, kwa wageni waalikwa na nyinyi ambao sio waalikwa. Unajua kila sherehe lazima kuna wale wazamiaji hawakosi jamani. Uongo?
Kweli bwana, tupo wazamiaji.
Uongo jamani? Leo nyinyi wazamiaji wenyewe msijione mko mbali, na nyinyi tunawashukuru sana kwa sababu mmesababisha sherehe yetu au shughuli yetu kuweza kufanyika vizuri. Basi sina la ziada. Nashukuru kwa mara nyingine na niseme kwamba huu ndio mwisho wa shughuli yetu ya kumbukizi ya miaka 20 ya ndoa kati ya Bwana Mgaya na Bibi Mgaya. Jamani, makofi tafadhali. Maana kuna wengine hapa ndoa zao hazikata wiki hizi. Uongo kweli? Kweli. Basi ngoja nifunge sherehe hii. Au tuendelee? Ah, inatosha, inatosha. Shukrani sana.
Baada ya kufikia hapo, sherehe ndio imefikia mwisho. Asanteni sana.
Basi basi
Imeisha. Imeisha hiyo.
hapo ndio itakuwa mwisho wa shughuli yetu. Tumeona tumeunganisha kisa namba 1 baada ya kutokea wazo, lakini tumejifunza katika sherehe yetu kwamba unapofanya jambo lolote ni lazima.
Uvida TV.